Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba support yako. Tusapoti kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Leo tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kuchanganya foundation mbili na kupata rangi ya mtu mmoja kama ambavyo utaona katika video hii. Make sure una like, una share na una comment. Foundation za leo tutakwenda kutumia foundation aina mbili kama hii unavyoiona hapa ni True Match na mojawapo ni 24 Hours Foundation. Foundation hii inakaa kwa muda mrefu kabisa. Cha kwanza nitaanza kwa kuweka foundation hii hapa ambayo ni nyeusi, lakini nitaenda baada ya kuweka foundation nyeusi nitakwenda kuweka foundation hii ya True Match ambayo pia ni sio nyeusi sana, ni ya wastani. Kama ambavyo unaona mrembo wangu kwa siku ya leo ni mweusi lakini sio mweusi sana. Kwa hiyo nitachukua foundation nyeusi na ambayo sio nyeusi, yani ya wastani, na kupata rangi yake. Kama ambavyo unaona nitaweka vidoti doti usoni. Baada ya hapo tutakwenda kublend foundation yetu kwa kutumia brush. Yes. Na unapopaka foundation ya hivi zingatia sana. Kwa mfano mtu ni mweusi kabisa na unataka upate foundation ya rangi yake, utachanganya foundation nyeusi ambazo ni za aina mbili. Au kama mtu ni mweupe alafu, au kama mtu ni maji ya kunde alafu unataka upate foundation ya rangi yake, utachukua foundation ambayo ni nyeusi utachanganya na foundation nyeupe, kwa utapata foundation ya maji ya kunde. Kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiuliza sana, oh jamani Farida, utuonyeshe jinsi gani ya kuchanganya foundation, na hivi ndivyo tunavyochanganya foundation. Na sio lazima uchanganye foundation za kampuni moja, unaweza ukachanganya kampuni mbali mbali. Yes. Kama ambavyo unaona tunaendelea kublend foundation yetu, tutaisambaza vizuri kabisa. Na kwa wale ambao wanahitaji foundation zetu hizi ni nzuri, foundation hizi zinakaa kwa muda mrefu, foundation hizi ni original, foundation hizi hazitoi vipele. Kama ambavyo unaona niki light kali na mpaka huyu ninapopaka kwenye ngozi yangu, unaona vile vipele ambavyo vilikuwa hapo awali vinazidi kutokuonekana, yani vinazibika. Kwa wale wanahitaji foundation hizi utazipata kwa shilingi 25,000 tu. Foundation moja ni shilingi 25,000. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657 292650 ukaja kujiunga nasi au ukapata foundation yako. Kwa mkoa wa Arusha na Moshi utaletewa popote pale ulipo, pamoja na Dar es Salaam. Ni hii mikoa mitatu tunafanya delivery, lakini pia kwa wale ambao wako mikoa tofauti na hiyo unaweza ukatupigia simu na mikoani tunatuma kwa uaminifu kabisa. Mbali na hapo, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na vilemba, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Unaweza ukaja ukajiunga nasi. Darasa letu ni full course ambayo ni makeup, vilemba pamoja na kusuka, ni 300,000 kwa miezi mitatu. So tuendelee kusambaza foundation yetu. Unaposambaza foundation, make sure unasambaza uso mzima, sambaza kote ili iwe rahisi kwa mtu kukaa vizuri kabisa. Naendelea kusambaza foundation yangu kama ambavyo unaona hapa. Wakati tunaendelea kusambaza foundation, unaweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukiwa tunazungumza Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tuna group letu ambayo inaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza kuingia pale kisha ukajiunga nasi. Tunaendelea kusambaza foundation yetu kama ambavyo unaona. Sambaza foundation kwa uzuri zaidi ili iwe rahisi mtu kukaa na ngozi nzuri. Lakini pia kwa wale ambao wako mbali, wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia walikuwa wanatamani kujifunza, tuna WhatsApp private class, tunaita VIP class. Darasa hili ni zuri sana kwa sababu ukijifunza kupitia darasa hili utalipia shilingi 50,000 tu, lakini utajifunza kama vile kwa vitendo. Tutakupa care ya hali ya juu ambayo hutokaa ujutie na utaweza vitu vingi sana. Tunaendelea kusambaza foundation yetu. Baada ya kusambaza foundation vizuri kabisa, tutakwenda kupaka powder. Powder leo nitakwenda kutumia Milan pamoja na MAC. By the way ni nzuri sana, itakupa muonekano mzuri. Yes. Tunaendelea kusambaza. Kwa hiyo zingatia sana katika swala la kuchanganya foundation. Kama ni mweusi utachukua foundation nyeupe, utachanganya na foundation nyeusi. Kama ni maji ya kunde ambao unaweza ukachukua foundation nyeusi kabisa, ukachukua na foundation nyeupe kabisa, ukapata rangi ya maji ya kunde.
Narudia tena, foundation sio lazima ziwe za kampuni moja, unaweza kuchukua kampuni mbili tofauti kama ambavyo nimefanya mimi kwa siku hii ya leo. Na kama ambavyo unaona mteja anaonekana yuko very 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 soft. No editing, very soft. Yeah. Kwa zingatia sana katika swala la foundation kwa sababu foundation ndio msingi kabisa. Na nitaendelea kupaka poda kama ambavyo unaona hapo. Nitaendelea kupaka poda yangu. Yeah, baada ya poda nitapulizia finishing spray. Naweza nikaanza kwa finishing spray au nikaanza kwa lipstick, it depend. Unavyoona mteja kapendeza kabisa. Yes. Yeah, leo nimekuchanganyia foundation, lakini wakati mwingine nitakufundisha ni jinsi gani ya kuchanganya poda kwa watu wawili. Kwa mtu wa rangi moja kwa poda mbili. Nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuchanganya. Ni njia rahisi lakini itakupa muonekano ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kupaka highlighter upande wa mashavuni ili kung'aza mashavu yangu kidogo tu, kama ambavyo hii leo ni simple makeup. Tukiwa tumedili sana na swala la foundation. Nitakwenda kupaka highlighter ili kung'aza mashavu yangu, lakini mimi nitatumia blusher hii ambayo ni ya rangi ya pinki, nitapaka na upande huu mwingine. Kama unavyoona ina rangi kama ya pinki pinki hivi. Sio lazima utumie pinki, unaweza kutumia hata kama ni nyekundu. Nitapaka na juu ya mdomo hapo. Nitapaka highlighter upande wa puani. Nitapulizia finishing spray hii, inakaa muda mrefu. Sida makeup inakaa muda mrefu. Hii kwa tutaipata kwa shilingi 10,000 tu. Ni nzuri sana. Na nikuhakikishia kwamba vifaa vyote ambavyo tunatumia hapa tunauza kwa bei rahisi kabisa. Vifaa ambavyo nimetumia kwa simple makeup kama hii hapa utavipata kwa shilingi 150,000 tu, kuanzia brush, kope, eyeshadow, foundation, kila kitu utapata kwa shilingi 150,000 tu. Namba za simu ni 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi. So endelea kupaka lipstick yangu. By the way, nitatumia lipstick ya rangi moja, lakini upande wa chini nitapaka kwa kutumia brush ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kupakia lipstick. Naendelea kupaka lipstick.
Sasa Tony, leo huyu mtoto anadharau, lakini lazima tumuadabishe. Lakini huyu mtoto anatuzoea sana, wewe anatuzoea sana. Yaani huyu inabidi tumdunde leo kwa staili yoyote tu, kwa sababu amekuwa anatuzoea. Sio nyumbani, sio ugenini, anatuzoea. Ana dirisha lake limoja hilo, basi naona analitaka linafahamu. Inakimbia vibaya mno. Yaani leo.
Endelea kupaka lipstick yangu vizuri kabisa.
Ila haina shida. Kopo naweza kulipwa.
Yeah. Lipstick yetu hapo inakuwa tayari. Lakini pia naweza
Mchezaji sio mali yako,
nikaweka lip shine kwa juu ili kufanya lipstick yako ing'ae. Lakini pia kama haupendi ya kung'aa unaweza ukaiacha hivyo hivyo ikawa imetimia.
ndio alivyo wachezaji ambao hawapati namba. Wenyewe wanasema wanaimba na kucheza. Yaani wao wanasemaga hivi, wanaimba wenyewe hapo wanacheza wenyewe.
Nitaweka lip shine upande wa juu ili kung'aza, ili kuonyesha jinsi gani lipstick inaweza ukapaka lipstick kavu lakini baadaye ikawa ni ya kung'ara. Upande wa katikati nitaongezea lipstick ya pink tena. Yeah, finally huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Niseme asante na endelea kuwa nasi, tukutane video nyingine. Bye bye.